Nilipochunguza swala lake kwenye vyombo vya sheria, nilipochunguza swala lake kule polisi, walisema mchungaji anajenga kanisa kwenye eneo ambalo hajapewa kibali cha ujenzi. Ndio sababu iliyomsababisha yeye kukamatwa.
Ndio hilo nilikuwa nataka
Ndio na sasa ndio, yani kila unalolisema hakikisha sana kila neno unalosema una ushahidi nalo, ili tusipotoshe kwenye vyombo vya habari. Nataka kila jambo unalolisema jambo liwe na ushahidi na ufafanuzi wake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ya kukamatwa mchungaji nimeshasema, na wewe umesema alikuwa anajenga nini?
Ndio.
Ukuta.
Ukuta.
Alivyojenga ukuta akaulizwa una kibali cha ujenzi, akasema hana. Na wewe labda unisaidie kumuuliza mchungaji, alivyokuwa anajenga ukuta alikuwa na kibali?
Sawa. Tukaenda, tulikuwa wazee wa kanisa pamoja na mchungaji. Wakati wa kufanya biashara, huyu bwana aliyejenga hapa anaitwa Bwana Dennis alikuwa hajanunua tu, yule Edward akatuelezea angependelea atuuzie kutoka kule eneo hili lote kutoka kule mpaka upande ule kwa
Huyo eneo lote
Mlienda kununua eneo la nini kwanza?
milioni la kanisa.
la kanisa.
La kanisa.
Ndio.
Sawa. Lakini ngoja nikukatize kidogo. Unafahamu taratibu za kununua eneo la kanisa zinasemaje? Kabla ya kununua eneo lazima uende halmashauri uulize, jamani, nataka kununua eneo sehemu fulani. Je, hilo eneo nikinunua nitaruhusiwa kuweka kanisa? Mlifanya utaratibu huo?
Hatukufanya hilo.
Kwa hiyo hilo la kwanza, mmeenda kununua eneo pasipo kuuliza mamlaka husika kwamba ili eneo tukinunua tutaruhusiwa kuweka kanisa. Na wewe nakushukuru umenijibu kwamba hamkufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nataka mjue kuanzia leo, hapo ndipo kosa lilipofanya nini? Lilipoanzia. Kununua eneo sio tatizo. Unaweza ukanunua eneo ukafanya nyumba ya kuishi. Unaponunua eneo, unapotaka sasa kulibadilisha lile eneo matumizi ya kuwa kanisa, lazima ufate nini?
Vibali.
Vibali na taratibu. Na anayetoa kibali ni mkurugenzi wa halmashauri, kwamba hilo eneo. Ndio maana nikasema na nataka kupitia kanisa hili nitoe taarifa kwa wilaya nzima, kabla ya mtu kununua eneo mahala, aende mamlaka husika, aulize mamlaka husika, je, nikinunua hili eneo ninaruhusiwa kuweka kanisa au kuweka shule? Mamlaka ikikujibu kwa barua, then unaweza ukaendelea, kwa sababu unaweza ukanunua eneo, kumbe hilo eneo lilonunua hiyo sehemu hairuhusu kuweka kanisa. Au unaweza ukanunua eneo alafu hiyo sehemu ikawa hairuhusu kuweka shule. Wako watu wamenunua maeneo, walipoenda kuangalia kwenye ramani za halmashauri wakakuta maeneo yale ni maeneo ya makaburi. Wako watu wameenda kununua maeneo, tulipoangalia kwenye ramani yetu tukaja kujua eneo hilo juu yake limepita bomba la maji, na watu hao walinyimwa vibali. Ndio maana nataka unapozungumza na mimi, yani twende ukweli kwa ukweli, ili pia na mimi nisaidie kuwaelewesha pia waumini ambao wengi huenda hawajui chanzo cha huu mgogoro ni nini. Ndio maana nikakuuliza swali, kabla ya kununua mlikwenda halmashauri na kufuatilia kwamba tukinunua hili eneo tutaruhusiwa kuweka kanisa? Na wewe umejibu hamkufanya. Kazi yetu sio kufunga makanisa, na sisi serikali hatutafunga makanisa, lakini tunahitaji makanisa hayo pia yaheshimu uhuru, yaheshimu sheria, kanuni na taratibu za watu wanayoyazunguka. Na nikasema hapa mchungaji, na nimeongea na askofu wake jana usiku, askofu wa huyu mchungaji hapa akiwa Dar es Salaam, na askofu ameniambia anakuja kwa ajili ya kushughulikia mgogoro huu. Nilimtaka mchungaji kabla ya kuendelea na taratibu za ibada apatane na atengeneze na majirani zake. Lakini la pili, nilimwambia mchungaji kama anataka kufanya ibada lazima apate kibali cha serikali kutoka mamlaka husika. Lakini pia nikamwelekeza mchungaji na nikamwambia ukweli, na nilisema ibadani ukweli. Mchungaji wa kanisa hili alishaomba kibali cha ujenzi halmashauri, akanyimwa kibali cha ujenzi kwa sababu eneo Haliendani na taratibu na matakwa ya kanisa katika eneo hili. Halmashauri ilimnyima na barua anayo, na mimi barua ofisini kwangu ninayo, naye mchungaji alikuja tukakaa akanionyesha barua yake aliyopewa na halmashauri ya Arusha DC, tukajadiliana na mchungaji akaniambia nilinyimwa kibali cha ujenzi, kwa hiyo mimi nimeamua kuweka hema niendeshe ibada. Nikamwambia mchungaji, hata kama ulinyimwa kibali cha ujenzi, sasa katika kipindi hiki ambacho unaweka hema ufanye ibada, fuata taratibu za kiserikali. Watu wanapokusanyika lazima serikali itoe kibali. Watu hawawezi kukusanyika pasipo serikali kutoa kibali ili kuwahakikishia wale wanaokusanyika ulinzi wao. Ndicho tulichomwambia mchungaji.
Kwa jina naitwa Mchungaji Celestine Masawe, kanisa la Ebenezer Gospel Church ambayo makao yake makuu yako Dar es Salaam. Tulinunua kiwanja hichi. Baada ya kununua kiwanja hichi, jirani yetu mmoja aliinua mgogoro akidai kwamba alitaki kanisa, na hata hivyo kwamba ameniweka ndani mara nyingi na kufungua kesi. Na nilifuatilia vibali, kila nikienda halmashauri naambiwa nikapatane na mtu mkuu ambaye yuko hapo jirani, ukimpa njia au mkielewana vizuri ni tutakupa vibali. Nimefuatilia vibali mwaka wa tatu sasa na miezi 6, lakini vibali sikupata. Taratibu tulizochukua kwamba baada ya mkataba wetu kuisha pale, tulihamia eneo hili tukajenga hema la muda. DC alikuja hapa, alipokuja alitupa maelekezo ya kwamba tufuatilie vibali na pia tuelewane na majirani. Wakati tukiendelea kufanya ule mchakato na mkutano umewekwa jana. Sasa wakati nimeingiza ibada ya pili, ilitokea kwamba walikuja watu wa mazingira wakasema wametumwa na mkuu wa wilaya kwamba achukue vyombo pamoja na mimi niripoti USA. Kilichoendelea ni kwamba baada ya hapo nilishindwa kuahirisha ibada ile, lakini kulinganisha na hali iliyokuwepo niliwawaga tu washirika, lakini washirika pia hawakukubali, waliendelea kukaa hapo nje na ndivyo kilivyotokea. Ni na vibali vya ujenzi wa jengo la kudumu, yani kama jengo, mpango tulionao tunataka tujenge gorofa. Sasa vibali vya kujenga gorofa lazima uandae ramani. Sasa kwa sababu ni jengo la muda, tulipeleka barua kwa mtendaji. Baada ya kupeleka barua, na ndivyo sheria inaturuhusu kwamba tupeleke barua zetu za usajili kwa mtendaji na kwa mkuu wa wilaya. Tulipeleka na barua zinaonyesha kwamba kanisa liko mahali hapa. Hawakutupa barua inayotupa maelekezo ya kwamba tuombe kibali cha hema